Sara mpenzi wangu. Ni vipi kuhusu hii mpango wetu wa harusi?
Naendelea na mpango.
Imekaa.
Ah, sio sana. Mbona una haraka?
Jinsi ninavyokupenda naona kama muda unaenda.
Hapana, bado.
Muda umeenda.
Hapana bana. Kuna vitu nashughulikia mpenzi wangu.
Lakini jinsi nafikiri kuna pesa nishakupatia tayari kuhusu harusi yetu.
Ah, lakini bado kuna pesa kidogo nilikuwa nahitaji nimalizie mambo na vipodozi. Tunajua paka nikuwe smart ndo harusi iende vizuri.
Kama shilingi ngapi? Na unajua kupendeza ndio furaha kwangu. Alafu tena nimealika marafiki na majamaa katika harusi yetu.
Ah, ngoja nitakujibu kesho nikienda kule kwa ule mama mwenye tumeongea naye atanitengeneza. Nilimwambia acha niongee na mpenzi wangu kwanza, alafu ndo aniambie ni pesa ngapi, alafu nikuje nikwambie.
Kweli.
Ah,
Sasa basi fanya maino, maana naona siku zinaenda tu.
sawa mpenzi wangu, najitahidi.
Mbona kupendeza. Basi tunaye hatuna. Ndio sindani yule. Na kuna mke wangu. Na bado wiki moja nifunge naye harusi. Ama kweli dunia ina mambo. Hapa sasa nifanye vipi? Niwavamie ama niwatandike?
Sasa mama nkuulize, yule dogo yule mwanzo mwenye alivyo, cheki rangi chafu ile, rangi oili. Uliona nini pale kwake yule dogo? Mtu mzuri kama ufa kutembea na vitu kama hivi bana. Kama hivyo tu. Black. Au sio? Achana naye yule. Alafu umeniambia ati sijui mwapanga naye harusi. Harusi gani? Yaani nataka kuolewa na yule kenge.
Sitaki, lakini ananilazimisha.
Sasa umwambie tu bana, mimi sikutaki wewe wanuka jasho hivi nini? Yaani mkere paka yani ile basi yani, ushaona? Sitoshe hawezi kumiliki bana, sikia. Kwambie yule bwana bwege hawezi kumiliki mtoto mzuri kama wewe. Mtoto mweupe, mtoto chocolate color, Yule brown. Wadil vipi na watu kama wale? Wewe unajua ukitoka amekuachia nini? Sasa najua kule hata Mola sema na samaki kila siku. Au sio? Twende bana kama vipi magetoni kule fresh bana. Fanya basi haraka twende nyumbani. Sio sasa hivi muda uongo sasa hivi. Si ndio?
Mimi sitaki kukuacha.
Ah, unajua ile boge lako lazima atakuwa kungoja kule home. Sije kawa ile issue baadaye ukafukuzwa alafu ikawa noma.
Ngoja nimpige.
Sasa fanya haraka twende zetu nyumbani, si unajua tena time. Nani huyo bana?
Yeye anapiga.
Nani?
Yeye.
Hebu shika tumsikize. Weka loudspeaker hapo.
Hello Sara mpenzi wangu. Uko wapi sasa hii?
Niko kwa Lina. Tunapanga ile mambo ya vipodozi.
Ati mko na Lina?
Kuna mahali alikuwa anaenda kunionyesha kuwa huyo mama yajua kurembesha. Si unajua tena nakupenda mpenzi wangu. Sawa, hata namalizia naja kwa nyumba.
Ni sawa, manake rudi nyumbani basi tupange mambo yetu ya harusi.
Sawa. Nakupenda
Acha nipigie Lina.
Hello. Oh, vipi Shem?
Uko na mwenzio manake naweza kuwa namfananisha au?
Ah, mi wala sijakuwa naye Sara. Hata nina wiki 2 sijaimuona.
Wiki mbili? Ni sawa.
Aya, kwa heri Shem. Aya.
Yaani nilikuwa lazima kupigie wewe. Mambo wengine bana, twende zetu. Kutoka kwenda baadaye jioni, sawa? Twende kabisa.
mpenzi wangu. Siku imekuwa ndefu. Kwani siku ya leo imekuwa busy kweli.
Mpenzi wangu. Naomba uniambie unatoka wapi?
Mpenzi. Si ulinipigia simu nikakwambia nilikuwa na Elina. Nikwambia nini? Nimepata vipodozi vingine vizuri. Mbona hivyo mpenzi wangu?
Uko sawa?
Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Unadhani mimi mtoto, si ndio?
Mbona sikuelewi mpenzi wangu?
Sasa fanya hivi, utanielewa tu. Unaona ile bag? Ichukue alafu ndio kwa Dani. Niache nishakwambia. Ile bag ichukue alafu ndio kwa Dani.
Si hivyo mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe. Mbona tuende kwa ndani? Kumbuka tuna harusi. Mbona mpenzi wangu? Si unajua mimi nakupenda wewe.
Haunipendi, wampenda Dani.
Hapana, mimi nakupenda wewe. Kumbuka tuna harusi.
Nishakwambia uniache na bag ile pale enda kwa Dani. Hivyo fikiri mimi mtoto mimi? Nimekuna na Dani kabisa mkushikana shikana pale.
Pigia simu wadanganywa kwa Lina. Na huko na Dani nakuwa na live life. Chukua bagi ile pale na uende kwa Dani.
Hapana mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Niache bwana.
Hapana, nakupenda wewe, simpendi Dani.
Niache!
Ah, hapana. Nisamehe, naomba nisamehe.
Chukua bagi.
Naomba nisamehe.
Hapana.
Nisamehe. Nisamehe mpenzi wangu.
Nimepoteza pesa mingi juu ya harusi. Kisha unanicheza na Dani mimi.
Hapana.
Rafiki yangu wa karibu.
Hapana, nisamehe.
Shika hii.
Ah, please, naomba nisamehe.
Out. I will show you. Nitakushow.
Ah, please.
Nitakutifua mimi.
Nisamehe.
Nishakwambia chukua bagi hiyo uende kwa Dani. Lazima nitakutifua vibao sasa hivi hapo.
Nisamehe. Nisamehe.
Toka. Toka.
Nisamehe.
Toka nje.
Nisamehe.
Cheza. Uende kwa Dani wako huyo. Usirudi hapa ndani ya nyumba hii.
Usaki pochi.
Shinste. Nimepoteza pesa mingi juu yako wewe.
Hello. Poa. Nimekumisi. Asante. Oh, sauti yangu ni nzuri. Asante sana. Unajua mimi lakini Mike, pole sana kwa yaliyokutokea na I promise mimi nitakava gap yake na mimi I swear sitaifanyia kitendo kama hicho. Mimi nilitokea kukupenda tangu mwanzoni na siwezi kufanya jambo kama hilo. Sara alikuwa kwa mnyama sana kwako, lakini mimi nina roho ya utu na nina roho ya kibinadamu. Sasa wewe aminia. Oh, nakupenda. Kwa heri.
Yaani Dani hawa wasichana wote. Hebu ngoja niende WhatsApp. Ati babe. Kwa hivyo Dani ako hivi? Hii ndio tabia yake? Mungu wangu. Jamani Dani. Hebu ngoja.
Sasa hivi mtoto tunamdanganya ati sijui mimi nina pesa sijui nina nini. Mimi mwenyewe maisha yangu ndo hayo tayari. Sina kitu, sina nani. Afu akigundua nilikuwa namchezea itakuwaje? Mungu wangu. Da. Nafanya nini sasa? Afu nimemwacha. Simu yangu iko nayo. Sasa sijui. Si noma hiyo. Da. Nafanya nini mimi? Ah!
Dani, Dani. Dani sina kuita.
Na mpenzi wangu vipi?
Usiniite mpenzi wako. Kumbe Dani una wasichana wengi hivyo?
Ona nini? Tulia mwanzo. Nini mbaya? Nipe simu yangu.
Hawa wasichana wote Dani. Rosie ni nani? Huyo mpenzi wako ni nani? Ethel ni nani? Angel wako ni nani Dani? Kwa hivyo hizo siku zako tumekuwa ukinidanganya, sio? Niambie ukweli Niambie ukweli.
Sivyo, nisikize basi. Usikize.
Nikusikize nini? Hakuna cha kusikiza hapa. Hawa wasichana wote Dani. Kumbe uko hivyo. Dani, ongea nikusikize. Nini na wasichana wote ni wako, si ndio Dani? Ha? Ongea Dani, ongea nikusikize. Wasichana wote unawapeleka wapi?
Ndio ni wangu, utanifanya nini?
Aha. Kwa hivyo uko unataka niachane na mume wangu, kumbe uko na wasichana wengi?
Nilikutuma.
Dani, ushanimaliza.
Nilikuita. Kuna siku nilikuja nikakuvuta nikakwambia njoo Sara kwenda
Ushanimaliza Dani. Niache Dani!
tena usinipandishie, nitakutifua sasa hivi. Nipe simu yangu. Nipe simu. Wa! Nipe simu yangu.
Dani, kwa hivyo ulikuwa unanidanganya hizo siku zote. Dani, umekuwa ukiniambia unanipenda kumbe unipendi.
Usisongelee wewe.
Dani! Dani, sikia leo unanigeuka Dani.
We, shh. Utajaza umati bure hapa. Sitaki.
Sitaki kujua Dani, nini ulikuwa unanidanganya? Dani, umenifanya nikaachana na mume wangu kumbe unanidanganya.
Una nini wewe?
Hizo siku zote umekuwa ukiniambia.
We! Hey! Are you crazy?
Dani, umekuwa ukinidanganya. Dani, kwa nini umekuwa ukinidanganya?
We. Shh. Mimi nilikutoka mume wako huko. Mimi ndo nilikuja nikakuvuta. Si ulikuja mwenyewe wewe.
Dani.
Dani, utulii.
Dani.
Nyama nitakuwasha makofi sasa hivi. Wewe vipi? Mtu mzima ovyo uliokosa haya. Mimi nakuja kwa bwanako nikakuchukua wewe. Tena
Dani, umenimaliza.
sasa nikwambie wewe kipara nini kichwa kibovu.
Ah, Dani umenimaliza.
Wewe. Naomba unikome pumbavu wewe. Nonsense. Na hivi nakwambia utoke kwangu naenda kwa bwanako huko. Dani, Dani.
Dani, nitaenda wapi? Dani, nitaenda wapi? Hapa sitoki, nitaenda wapi Dani?
Utaenda wapi? Nikuone kwangu. Mbuzi. Tafute bwanako, rudi kwa bwanako huko.
Dani! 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 Ah!
Ni babako.
Mpenzi, kuna jambo nilikuwa nataka kukwambia.
Niambie.
Mimi nilitokea kukupenda kitambo sana, lakini ni vile nilikuwa naogopa kukwambia kwa sababu yule rafiki yangu Sara.
Mbona kuniambia hapo wewe?
Ningekwambia vipi na ulikuwa wataka kumchumbia yule?
Lakini Sara,
Nilikuwa nachomeka tu rohoni, lakini kwa vile Mungu sasa ni kama ashajibu maombi yangu.
achana naye yule bwana. Mimi nilimpenda na moyo wangu wote, nikapanga mpaka jinsi tutavyofunga harusi mimi na yeye, kisha ananicheza na Dani. Sure. Lakini
Sijali, mimi nipo. Nitakavaga vyake. Mimi nakupenda sana.
naona Mungu ameshajibu masomo shida zangu.
Hebu niangalie mimi, alafu muangalie yule.
Sawa.
Nani huyo? Kwani ulikuwa na mgeni?
Hapana. Siko na mgeni, mgeni wangu alikuwa wewe. Angalia.
Wacha mkaangalie.
Lina. Sara. Wafanya nini kwa nyumba yangu?
Nyumba yako? Nyumba yako ama ya kwangu?
Yaani Sara, nyumba yangu ishakuwa yako?
Hino nyumba yangu eh. Wewe kwako huko kwa Dani. Niachie mume wangu.
Sara, nyumba yangu imekuwa nyumba yako?
We. Kwako ni kwa Dani. Hapa ni kwa Lina.
Hapa ndo kwangu. Hapa ndo kwangu. Si ulikuwa umesema unanioa wewe?
Sikiza mwambie. Huyu ndio utafunga naye ndoa. Bali si wewe.
Ehe. Tena
Imebaki wiki moja. Tata, imebaki wiki moja.
Kimoja gani? Nenda kwa Dani huko. Si uliamua kunicheza mimi?
Nishafanya maandalizi yote alafu hii ndo unakuja kunilipia.
Maandalizi gani? Hebu tuende ndani mpenzi wangu.
Mwende wapi? Mwende wapi? Mwende wapi? Sara, toka kwangu.
na ukome, ukome.
Toka kwangu, nipishe kwangu.
Wewe.
Sitoki hapa, si kwako, hapa ni kwangu.
Hapa ni kwangu.
Lina.
Lina, kwa hivyo umekuwa rafiki yangu ili unichukulie mume wangu, si ndio?
Hapa ni kwangu eh. Wewe mume alikushinda eh?
Kwa hivyo haya maandalizi yote ulikuwa unanisaidia ni kunichekelea tu.
Maandalizi gani wewe? Kwenda kuna maandalizi yako huko. Nenda kwa Dani bwana. Mwenzio ushachukua nafasi yako hapo. Halo?
Kwa heri.
Check. Vipi? Kuna mshenzi mmoja amenisumbua pale, sasa nilikuwa nataka ule mtambo wetu ule.
Eti iko sema nini Waria?
Kuna shenzi moja amenisumbua, nataka ile tambo yetu bana.
Wewe unakumbuka ile siku umekuja hapa?
Nakumbuka.
Wewe Waria iko taka mimi kitu nimekupa. Kisha hakuna unipatia pesa sio?
Sasa hii pesa iko, pesa iko.
Mimi iko kupea wewe lakini iko taka pesa kwanza.
Pesa si shida Waria, pesa si shida. Pesa iko.
Nipe, leta.
Fika.
Hii ndio iko fanya maneno.
Ah, nipe.
Sasa mimi nakupatia kitu lakini sitaki ukaie sana.